Ni wazi kabisa kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaongeza au vinafanya muonekano wa mwanamke uweze kuwa mzuri zaidi, uweze kuwa mrembo zaidi. Na hivyo vitu ni kama kuvaa mawigi, kusuka nywele nzuri, lakini pia namna ambavyo anapangilia mavazi yake. Hivi ndo vitu ambavyo vinafanya mwanamke yoyote aweze kuonekana ni mrembo, lakini pia mwanamke yoyote aweze kuonekana ni mzuri. Kwa Tanzania kuna vitu ambavyo vimeingia sasa hivi, vitu ambavyo ni artificial na vinafanya wanawake wazidi kupendeza na kuonekana ni wazuri kweli kweli. Kwa mfano, kuna mawigi. Haya mawigi mwanamke akivaa basi yanaongeza thamani na uzuri wa mwanamke. Lakini pia ukiachana na hivyo vyote, sasa hivi kuna jambo jingine jipya kabisa ambalo linafahamika mjini na ni jambo ambalo linatumiwa na wanawake wengi, mastaa pamoja na watu mbalimbali. Hivi ni vigodoro. Vigodoro ni vitu ambavyo sasa hivi vimekuja kwa kasi kubwa na kasi kweli kweli, na ni jambo ambalo linavaliwa na wanawake wengi. Ni asilimia kubwa ya wanawake, na inasemekana kwa uchunguzi na utafiti wa hapa na pale kwamba kati ya wanawake 10 basi wanawake 4 watakuwa wamevalia vigodoro. Yaani ukikutana na wanawake 10 wamekaa ni mabinti, na ndani ya hilo group basi kwenye hilo group zaidi ya wanawake 4 watakuwa tayari wamevaa vigodoro. Wameshawahi kuvaa vigodoro au wamevaa vigodoro hapo hapo. Huo ni utafiti wa mtaani tu, na hivyo ndio vitu ambavyo vinasemekana kuwaongezea uzuri pamoja na urembo wanawake. Sasa leo hii nakuletea mwanamke natural kabisa, mwanamke ambaye bila makeup, bila jambo lolote bado yeye anaonekana mzuri. Of course, watu wengi tunamfahamu mwigizaji pamoja na mjasiriamali anayefahamika kwa jina la Jackline Wolper. Jackline Wolper ana sifa mbalimbali, lakini sifa ya kwanza ambayo huyu dada anayo ni uchapakazi. Uchapakazi, anafanya sana kazi, lakini pia ni urembo ambao Jackline Wolper alionao. Jackline Wolper tushazoea mara nyingi sana huwa anavaa mawigi ya gharama na anavaa vitu mbalimbali ambavyo ni artificial, lakini jana ametushtua sana baada ya kuposti hii video inayomuonesha hajajiremba, hajafanya jambo lolote, yuko natural kabisa na muonekano wake umeshtua kila mmoja. Watu wanasema laiti kama ungekuwa hivi kila siku basi huenda hata Harmonize mngekuwa ameshafunga naye ndoa siku nyingi sana, kwa sababu huenda unavovaa mawigi na nini haupendezi, na unavokuwa natural unazidi kuwa mzuri na unazidi kuwa mwanamke ambaye kila mwanaume angetamani kuwa na wewe. Itazame video na kwa makini kabisa utalinganisha picha zake au video zake ambazo Jackline Wolper alikuwa na mawigi na urembo mwingi, utakuja kulinganisha na hii video ambayo Jackline Wolper yupo chumbani kwake, yuko natural kabisa kama binti mdogo kabisa, na huwezi ukazania hata kama ana mtoto. Kwa jinsi ambavyo tushazoea wanawake wengi wakitoka kujifungua, kitu ambacho kinaonekana juu yao inakuwa ni kama hawajijali tena, inakuwa kama muonekano wao umefifia hivi. Lakini kwa Jackline Wolper imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu muonekano wake umependeza sana kupitia hii video na ameonekana natural kabisa. Itazame hii video na hapo chini utaniambia unahisi ni msanii gani mwingine akiwa natural kama ambavyo alivyo Jackline Wolper hapa, unahisi ataweza kupendeza kwelikweli. Itazame video na hapo chini naomba uweze kuniambia comment yako ni ipi, uweze kuniambia mawazo yako ni yapi kuhusiana na hii video ya Jackline Wolper. Lakini pia of course kama umekuwa ukimfuatilia vizuri Jackline Wolper kupitia akaunti yake ya Instagram, ni mtu ambaye amekuwa akiposti video mara kwa mara. Basi nimekusogezea video kama tatu hivi kama mbili uweze kuzitazama hizo video akiwa amejiremba, amevaa mawigi na nini. Utalinganisha sasa na hii video ambayo hajajilemba, yuko natural kabisa, yuko nyumbani kwake, amerekodiwa hii video na kijana wake na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Rich Mitindo. Sasa hivi Jackline Wolper yupo katika mahusiano serious na huyu jamaa anaitwa Rich Mitindo, na wote ni wana mionekano mizuri kikweli. Hapo chini naomba uweze kuniambia comment yako ni ipi kuhusiana na hili. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Tunapoweka habari basi inakuwa ni rahisi Kukufikia, kwa sababu unakuwa umesha subscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
No. No.
Gauni yetu pendwa kabisa, style ya kipekee. Tuko Sinza madukani.
No. No.
Gauni yetu pendwa kabisa, style ya kipekee. Tuko Sinza madukani.
No. No.
Gauni yetu pendwa kabisa, style ya kipekee. Tuko Sinza madukani.
No. No.
Gauni yetu pendwa kabisa, style ya kipekee.